Mtume Michael Monga.
Kwa jina naitwa Roida Jacobo. Namshukuru Mungu kwa mema anayonitendea.
Amen.
Ni mchungaji alikujaga hapa Mbeya.
Amen.
Namshukuru Mungu, mimba ikafanyaje? Ilikuwa inaniuma, tumbo linauma, naenda hospitalini wananiambia mtoto kalala vibaya. Baadaye alivyoniombea tumbo likaacha. Baadaye ndo nikatoka hapa. Baadaye hapa hapo nikaandikiwa meseji ya mamangu wa kambo. Akanambia utazaa lakini utofanyaje? Utolea. Nikalia nikasema, mama, mimi mamangu ananiambia kwamba nitazaa.
Jamani, mmesikia? Mmesikia wana wa Mungu? Tuendelee.
Nitazaa lakini utafanyaje? Utolea. Amenihamisha, nikahamishiwa hapa. Nikasema asante Mungu kwa yote ambayo umefanyaje?
Amen.
Umenitendea. Baadaye ndo nimeanza kuomba, kuomba, kuomba. Nashukuru Mungu, juzi mama ananiambia yule mama yake aliyekuambia vile sasa hivi kawa kichaa.
Oh. Hallelujah.
Amekuwa kichaa kwa sababu mimi siku ile mchungaji ameniambia ile hii karatasi andike wabaya wako wote. Mimi niliandika karatasi nani kitambaa alichonipa nikatumia, nikakileta akaniombea, nikaanza kuomba. Kuanzia hiyo siku mamangu mkubwa halali, anahangaika.
Oh.
Anahangaika kila siku wakimuuliza shida nini, akasema mimi nilikuwa nataka kumua mtoto wa nani? Wa Roida. Lakini ile damu nimekuta damu kali. Sijui anaombewa na nani.
Makofi kwa Yesu. Hiyo anaombewa na nani?
Akasema sio maombi, yule mtoto naisa anaenda kwa wachawi. Pale pale nilivyopigiwa hiyo si mama ananiambia vile, nikasema ni jambo la kufanyaje, la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo mchungaji, nashukuru kwa yote ambayo nimetendewa.
Amen.
Nashukuru Mungu, mwanangu anaendelea vizuri. Na mguu aliyokuwa ameniambia kwamba mguu wewe unafanyia mazoezi sasa hivi nashukuru Mungu uko vizuri.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nani mwenye nguvu?